Ikiwa leo ni Aprili 25 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wana wako na binti zako tu wa dhambi, na tunakuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunaomba utusamehe dhambi zetu, ukatusafishe na kutufanya wapya, na ukatutakase tukawe wasafi kama theluji. Miguuni pako asubuhi ya leo tunakuja kila mmoja akiwa na jambo fulani anatamani umtendee maishani mwake. Tunashukuru kwa mengi ambayo umetutendea, na tunakushukuru kwa maana hata haya ambayo tunayaomba asubuhi ya leo, yote kwa pamoja utatutendea, sio kama sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Imejengeka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 14 aya ya 17. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hizi ndizo ahadi, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Utoaji huu umefanywa kwa ajili yetu kupitia wema wa haki ya Kristo. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Isaya sura ya 32 aya ya 17. Wale wanaopitia uzoefu wa mabadiliko yanayonenwa katika maneno haya wataona kwamba wahaka wao na fadhaa zao zote zimeondolewa, na watapata raha nafsini mwao katika Kristo. Wema wake, haki yake vinawekwa katika nafsi inayoamini, na anayeamini anakuwa na amani ya ndani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mungu angependa watoto wake wote wa kiume na wa kike wawe na furaha, amani na utii. Furaha inayotafutwa kutokana na nia za ubinafsi nje ya njia ya wajibu haina ulinganifu, isiyodumu na ya mpito. Inapita na nafsi inajawa na upweke na huzuni, lakini kuna furaha na kutosheka katika huduma ya Mungu. Mkristo haachiwi kutembea katika njia zisizo na uhakika, haachwi katika majuto ya bure na kukata tamaa. Ikiwa hatuna furaha katika maisha haya, bado tunaweza kuwa na furaha katika kutazamia maisha yajayo zaidi ya haya. Lakini hata sasa Wakristo wanaweza kuwa na furaha ya kuungana na Kristo. Wanaweza kuwa na nuru ya upendo wake, faraja ya kudumu ya uwepo wake. Kila hatua maishani inaweza kutuleta karibu na Kristo. Inaweza kutupatia uzoefu wa kina wa upendo wake, na inaweza kutuleta hatua moja karibu zaidi na nyumba ya amani iliyobarikiwa. Kuna amani katika kuamini na furaha katika Roho Mtakatifu. Kuamini kunaleta amani na kumwamini Mungu kunaleta furaha. Amini, amini. Nafsi yangu inasema amini. Tulia kwa Mungu. Anaweza kukitunza kile ambacho umekiweka kwenye amana yake. Atawatoa ninyi mkiwa zaidi ya washindi kwa njia yake yeye aliyewapenda ninyi. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Aprili 25, mada inasema furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.